Shangazi yako nilikuwa simsaidia, alinikera.
Kwa nini?
Aha. Yaani nifata Kigoma. Sasa mimi ninavyomwambia ye sijui haamini, sijui vipi. Mimi nikamwambia sikiliza, kutokana na nature ya damu inalazimika mimi nikufate Kibondo. Kumbuka mimi natumia private car na ni gharama yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda huu ambao umetumia hapa imeshanipa picha ya damu yako jinsi ilivyo. Sasa kwa sababu mimi naenda Kahama, nitapita Kibondo, lakini sina sababu ya kupita Kibondo isipokuwa wewe, ili nikusaidie, halafu mimi niende zangu na shughuli zangu. Lakini ni mimi natembeaga usiku. Ilipofika saa usiku alfajiri nikampigia, bahati nzuri akapokea. Nikamwambia bwana, mimi jiandae, napita Kibondo saa asubuhi saa 1 au saa 2 nitakuwa Kibondo. Basi nikamkuta, nilipomkuta pale nikampa maelekezo, akaenda nyumbani kwake. Mimi nikabaki kwenye gari pale pale mjini Kibondo pale, nikakaa kwenye gari nimechoka na ile jam na nini. Baadaye akanipigia simu, mimi nilifikiri umeondoka. Ilinikwaza sana, sema kwa sababu ni mtu mzima, nikaona nikamwambia wewe, mimi nimetoka Kigoma na kufuata wewe afu nikukimbie kwa sababu gani? Kwa HIV. Ilinikwaza lile, ilinikwaza. Lakini nikaona sasa utu uzima nao na ugonjwa huu unaujua, acha nikubali nivumilie. Nikamwambia nilikuahidi nitakuja, nitahakikisha natoka kwako umekuwa negative. Ndio nilichokiahidi. So mimi ni mtu mzima, sichanganyikiwi. Nikamwelekeza, nikamwambia nenda kapike chai nyumbani kwako, halafu uje. Kweli akaenda, karudia tena, tukapata negative. Na nikamuuliza hii vipi? Kabaki ameduaa pale. Akanipa 200,000, mimi nikaondoka zangu. Sasa swali ambalo wewe unajiuliza, vimejificha wapi? Hapana, ni uwezo tu mdogo. Ndio lugha nzuri ambayo mimi ninayo. Na hii sio wao tu. Ukiishi kwa historia unaishi vibaya. Na ndio maana nchi yetu iko hapa ilipo leo. Nchi yetu ni hodari sana wa kusema, wa mipango, lakini wanaishi katika mifumo ya kihistoria. Inawezekana. Ni kuwa tuna maarifa. Sasa mimi kwenye HIV na uwezo mkubwa, sijisifu, lakini na uwezo mkubwa sana kwa sababu huwa nikishaona damu ya muhusika tu, nikishajua tu hii damu inatembea hivi, basi tunamalizana hapo hapo. Kwa hiyo ni uwezo wa kufikiri, ni uwezo wa kufikiri, yaani uwezo wa kufikiri na Mungu, msaada wa Mungu ndio naweza kusema. Kwa hiyo akiheshimu ule utaratibu wangu nilomwachia yule bi mkubwa na nilivyomuelekeza, hawezi kuwa na HIV. Sasa
Dokta, kulingana na vifaa kwa sababu kuna njia.